Habari za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya ndoto, na siku ya leo nataka nikupe tofauti kati ya ndoto zinazosababishwa na majini na ndoto zinazosababishwa na wachawi. Ieleweke, katika mlolongo wa ndoto zipo ndoto zinazosababishwa na majini, kuna ndoto zinazosababishwa na malaika, kuna ndoto zinasababishwa na mizimu na kuna ndoto zinasababishwa na wachawi. Kwa siku ya leo nitakueleza ndoto ambazo zinazosababishwa na majini pamoja na wachawi. Wakati wowote utakapoota ndoto hizi, ukae na kujua kwamba wewe unasumbuliwa na majini ama unasumbuliwa na wachawi. Na ninaposema unasumbuliwa na majini, naamaanisha ni wale miongoni mwa majini wabaya. Maana ieleweke, hata kwenye majini wapo majini wazuri na wapo majini wabaya. Sasa wachawi huwa wanatumia majini wabaya na waganga huwa tunatumia majini wazuri. Kwa hiyo siku ya leo nitakapoeleza ndoto hizi, ukae na kujua ni ndoto zinazosababishwa na wachawi pamoja na majini wabaya. Kama wewe ni mtu utakuwa unalala alafu unaota ndoto ya kwamba unaanguka kutoka juu unakuja chini, na unatoka juu mawinguni ama unatoka juu kilimani, unaanguka kwa spidi kuja chini, na kabla haujafika chini unakuta unastuka, na utakapostuka katika ndoto hii utakuta moyo wako unakwenda mbio, moyo wako mapigo yanakwenda mbio. Ukiota ndoto hiyo ukae na kujua hiyo ni ndoto inayosababishwa na majini wale wabaya wa kichawi. Lakini ndoto nyingine itakayomaanisha kwamba wewe unasumbuliwa na majini wa kichawi ni ndoto ambayo utakapoona kwamba unashambuliwa na nyoka, nyoka anakuja kisha akawa anakugonga. Yani utakapoota umegongwa na nyoka, ama utakapoota kwamba umemezwa na nyoka, yani yale manyoka makubwa yanakumeza, ama utakapoona kwamba unakimbizwa na nyoka, yani nyoka anakukimbiza kwa ajili ya kuweza kukugonga, ukae na kujua hiyo ni ndoto inayosababisha kwamba wapo maadui na wapo wachawi wanaokukusudia mabaya katika maisha yako na wanataka kukukwamisha. Na miongoni mwa ndoto hiyo, utakapoota ndoto hiyo na itakapojirudia mara kwa mara, ukae na kujua kwamba wapo wachawi wanaopanga kukufanyia kitu kibaya, kukutupia maradhi na magonjwa ambayo yatakayosababishia uweze kulala kitandani kwa muda mrefu sana. Na miongoni mwa watu walioota ndoto hii wanataka kugongwa na nyoka na wakaidharau ndoto hii, mara nyingi utakuja kuta kwamba wanapata ugonjwa wa stroke, yani wanaparalyze mwili. Na miongoni mwa wagonjwa wanaweza kusababishwa na ndoto hii, unaweza ukaja ukajikuta kwamba unasumbuliwa na maradhi katika mwili wako, lakini pia usijue kwamba nini kinachokusumbua. Unapokwenda hospitali unapimwa, maradhi yanakuwa hayaonekani, na ili hali wewe unasumbuliwa na maradhi kama hayo. Lakini utakapoota ndoto nyingine itakayoashiria kwamba unasumbuliwa na majini wabaya pamoja na wachawi, ni ndoto ambayo utakayoota unalishwa nyama. Yani unalala kisha unaota kwamba kuna watu wanakulisha nyama kinguvu, na unajikuta upo kwenye makundi ya watu wengi sana polini, na unakamatwa unalishwa nyama kinguvu, ama mnapewa nyama mnakula kwa kunyang'anyia. Utakapoota ndoto kama hiyo, ukaenda kujua pia ni miongoni mwa ndoto za kichawi zinazokusumbua. Na ni kwa nini nimetaja ndoto hizi zote za kichawi? Mtu yoyote atakayepata mlolongo wa ndoto hizo za kichawi akaenda kujua atapata mitihani mikubwa sana katika maisha yake. Na moja ya mitihani anaweza kuipata, anaweza akajikuta mambo yake kwenye kazi yanaharibika, mambo yake kwenye biashara yanaharibika, mambo yake kwenye mahusiano yanaharibika, na mahusiano yanakuwa ni mahusiano ya kimapenzi na mahusiano ya kwenye kazi. Kazini unakuwa wewe unasumbuliwa, bosi wako anakuwa hakupendi, anakuwa anakusema vibaya, wafanyakazi wenzako wanakuchukia bila sababu. Ukae na kujua, ukiona hivyo umepata shambulio la kichawi na utapata ndoto za aina hiyo, usiweze kuzipuuza. Wakati wote utakaopata ndoto kama hizo, nifanyie mawasiliano mimi Dr. Imani Mandoto ili nipate kukusaidia. Na miongoni ya mambo naweza kukusaidia ni kuweza kupata tafsiri ya ndoto hiyo, tukaweza kukuchunguza kwa kina, tukajua je, ni wachawi wa aina gani wanayekusumbua? Ni wachawi wa bara, wachawi wa pwani, wanawake ama wanaume, ama ni wachawi wa kabila gani? Na mimi Dr. Mandoto, Mwenyezi Mungu amenipa karama ya kuweza kujua kila aina ya uchawi unaweza kukusumbua, uwe wa kabila lolote, na tukaweza kupata njia ya kuweza kukabiliana nao. Na pia ieleweke kwamba mimi Dr. Mandoto natumia majini, natumia mizimu kwa kuweza kuangalia saili ramli na kuweza kujua ni vitu gani vinavyokusumbua na kuweza kukupatia dawa. Na ieleweke, tunaweza kukusaidia popote ulipo katika hii dunia, nchi yoyote uliokuwepo. Dr. Imani Mandoto atatumia nguvu za majini na mizimu kupitia mwanga wa jua, kupitia maji, kupitia mito na mabahari, tukaweza kutuma karama zetu na zikaweza kukufikia popote uliko. Bingwa tiba asilia Dr. Imani Mandoto, kama unasumbuliwa na shida za ndoto hizo na unataka kupata msaada, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie nieleze ndoto yako na mimi nitaweza kukupa ufafanuzi na nitakwenda kwa kina kukuchunguza na nitaweza kukusaidia ili shida hizo zinazokusumbua uweze kuondokana nazo. Usidharau ndoto unazoziota, ndoto zinakuwa zinabeba ujumbe mkubwa sana ambao kama tutaweza kuupatia ufafanuzi na uchunguzi wake, tunaweza tukakupatia msaada na ukaepuka katika matatizo mengi. Lakini kama utaweza kupendezwa na kuomba usubscribe channel yetu hii, uendelee kushare video zetu, lakini pia uendelee kucomment, uliza swali lolote na mimi Dr. Mandoto nitaweza kukufuatilia na nitaweza kukujibu. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.